Mary, mambo?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mbona kama una furaha nini? Kwanza tuambie furaha yako.
Si unajua niko na mali ya tajiri hapa, nauza jezi, naingiza kipato. Yes.
Bwana, wekundu wa Msimbazi wanashuka dimbani leo kwenda kucheza dhidi ya Altasola. Kwanza unaionaje performance ya Simba katika michezo yake ya kigeni?
Cha kwanza katika mashindano haya, katika mechi hizi za kirafiki walivyokuwa hata kule Sudani, tumeona ni yani wanazidi kufanya kama tuseme ile ni kama kufanya mazoezi, kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano yanayokuja kuendelea yakiwemo ya kimataifa na ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo naamini kiwango wanachokionyesha kule kwa mechi ya mwisho bado naamini tulipoteza mchezo. Kwa hiyo kuna kitu fulani wanatakiwa wakiongeze katika timu. Japo wachezaji wengi hawapo katika timu, wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo naamini waliokuwepo kuna kitu fulani watakipata, watakuja kuungana na wenzao, wataendeleza vizuri. Hawako vibaya sana, ila kuna vitu fulani tutakuwa tuongeze, ikiwemo hata fitness. Unajua wachezaji ukiwa hauna fitness nzuri ya kutosha, huwezi kucheza kwa kiwango kilichokuwa bora. Kwa hiyo waongeze mazoezi, juhudi, waipambanie Simba kwa sababu ni ya kwetu sote.
Kwa kiperformance walioonyesha dhidi ya Al Ahly, Al Ahly pia na wenyewe pia huenda wakatarajiwa kwenda kukutana na Yanga. Unaona performance walioonyesha wanaweza kumkabili mtani wako?
Mimi naamini hata wale Al Hilal wale sio timu iliyokuwa kamili, kwa sababu naamini vilabu vingi timu zao za taifa zinashiriki kwenye mashindano. Kwa wachezaji wengi wako wametoka kwenye timu za vilabu wameenda kwenye timu za mashindano. Ila ile timu ni nzuri kwa kushiriki na Yanga. Naamini hata kwenye mechi moja tu Yanga anaweza kaga mashindano muda wowote yani.
Eh?
Yes.
Yanga wanafanyaje?
Wanaaga mashindano, mechi yao waga ni moja tu, inaweza ikaishia home au away.
Kwa muda wote kinasanuka.
Muda wote kinasanuka. Tunawakumbusha tu msimu huu kidogo wakaze kaze, at least hata waendeende mbele kidogo.
Ujio wa Tuisila Kisinda kwa upande wa wapinzani wako unauonaje?
Ujio wa Tuisila kwa upande wao nafikiri wana malengo naye na ndio maana wamemrudisha. Ila kwa upande wetu sisi mimi naona Tuisila ni yule yule aliyokuwepo katika timu alotoka alokuwa anacheza na Chama. Kwa hiyo naamini mpaka kama angekuwa bora sana hata kule asingepata nafasi ya kuondoka, angekuwa na nafasi ya kucheza leo asingetamani kurudi Tanzania. Sote kila mtu anatamani apige hatua kwenda mbele. So apige hatua kwenda mbele alafu arudi nyuma. La, kama timu inahitaji uhitaji wako zaidi, lakini naamini kwa pale kwenye timu ya Yanga mahitaji ya Tuisila Kisinda yapo tena ya kutosha sana na ni mengi mno. Kwa hiyo naamini kama hapa amekuja, wanasema kuna kitu fulani moja ukifanya kwa ajili ya kukomoa, lakini hicho kwa sisi hakuna. Ni yule yule wa kawaida sana na tunamtegemea kwenye ligi hii msimu huu hata ng'aa, kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi wenye nafasi zake.
Tukirudi katika kikosi chako cha Simba, unaona kile kiatu cha dhahabu huenda bado kikaendelea kutetewa kikarudi na tukachukua ubingwa tena?
Yes, tunaweza kutetea na tunaweza kuchukua ubingwa kwa sababu msimu uliopita tumepoteza ubingwa kizembe sana. Ila tutatarajia kwa msimu huu tunatarajia timu iweze kuwa bora, ifanye vizuri zaidi kwa sababu mashabiki tukiongeza nguvu na support kubwa kuisupport timu, na mimi nayo itakuwa na hari ya kuendelea kufanya vizuri. Sisi tutawasupport na wenyewe watuonyeshe kitu fulani kwamba sisi tunatoa nguvu zetu na wenyewe wanatupa furaha, kwa sababu sisi tunachohitaji kwao ni furaha tu ya ushindi na sio kingine. Lakini mistake ndogo ndogo zipo, ila kikubwa tunahitaji kombe. Hatuhitaji tena kurudishwa nyuma na kuendelea kukatishwa tamaa na moyo. Wachezaji wetu wote tuwape support. Wao wengi wanaongea mengi, timu hivi timu vile. Mimi naamini ile timu ikiungana ikajenga fitness nzuri, tutakuwa na kikosi kilichokuwa bora sana. Kikubwa wawe tu na umoja, mshikamano, sote ndo maendeleo yanapotokea hapa.
Tathmini ya michezo miwili ya ligi kuu ya NBC unaiona wapi Simba?
Tathmini ya michezo miwili ya NBC, Simba naiona mbali sana kwa sababu tumeweza kushinda mechi zote mbili na baada ya hapo nafikiri tunacheza mechi moja hapa then tunaenda away, na kabla ya mechi moja ya away tuna mechi ya kimataifa. Kwa hiyo timu yangu mimi nitaipima vizuri tukiwa Malawi, kwa sababu kule ndo mechi itakuwa ya kipimo kuelekea klabu bingwa Afrika kulichukua lile kombe msimu huu.
Msimu huu tumtarajie Simba kufika wapi michuano ya kimataifa?
Ya kimataifa msimu huu tutarajia kufika finali kwa sababu robo finali tushafika sana. Safari hatuhitaji kuishia robo wala kwenda nusu, tunahitaji kufika finali. At least tukatolewa kwenye finali basi.
Wapinzani wenu wanasema na wao pia wanataka kufika mpaka fainali.
Waje, ila mimi naamini wao mwisho wao ni raundi ya kwanza. Msimu huu wajitahidi walau waingie hata makundi basi. Naombea dua.
Msimu huu unaombea?
Yeah. Waingie makundi.
Neno lako la mwisho kwa madada wa klabu ya soka ya Simba unawaambia nini?
Madada, mimi nawaambia kwamba tusupport timu zetu, tusupport timu yetu. Simba ndo timu yetu. Tunatoka unaona tunafanya biashara kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo naamini hata yenyewe inapopata ushindi ni sisi pia tunaweza kuingiza kipato. Kikubwa dua tu kwa timu yetu, tujitokeze wote, tutoe support, basi inatosha.
Shukrani sana.
Thank you.